Anza na hii hapo unayoiona kwenye screen yako. Kibongobongo tuna msemo ambao tunapenda kusema kwamba wahenga wahenga wahenga. I guess or I believe kama wewe umezaliwa enzi zile labda kuanzia miaka ya 70, ya 80, 90 pia mwanzoni, kuna kitu ambacho kilikuwa kina trend kinoma noma. Hiki si kingine bali kilikuwa kinaitwa nyanya puzo. Nyanya puzo ina majina mengi. Wewe nitumie comment zako hapo chini right now. Wewe wakati unakuwa nyanya puzo ilikuwa inaitwaje? Tunaona mafashionistas wote duniani na kibongobongo especially right now wameamua kurudisha hii trendi ya nyanyapuzo. Good thing even mimi mwenyewe Mrs. Storm last week nilikuwa nime rock this nyanyapuzo na I know I looked extraordinary. Na leo, siku ya leo mimi nitakuonyesha siku au I mean au design zako nne tu ambazo wewe unaweza ukazitumia kuvaa nyanyapuzo. Ya kwanza kabisa, ukiwa mtaani kwako una mishe za hapa na pale. Hii ni aina ya kwanza ambayo unatakiwa rock nyanyapuzo yako. Lakini unaweza ukawa na office meeting. Jinsi gani ya kurock nyanyapuzo yako na kufanya uonekane wa kitofauti ni like this. While nyanyapuzo unaweza ukaamua kama wewe ni Muislamu, ili kuifanya ionekane more decent, unaweza ukaivaa like that. Na lastly, casual look yako ya kuvaa nyanyapuzo inaweza ikawa kama hivi. Anyways, najua unaangalia screen yako right now, nitumie maoni yako kwa kushuka hapo kwenye drop box na kutuandikia comments zako. Wewe unahisi katika his looks zote which ambayo umeipenda kinoma noma. I go by the name of Lilian Masuka. Keep on following us na maanisha kwenye social pages zetu Instagram kwa kupitia Lilian Masuka au Storm TV, storm.tv. Lakini pia endelea kusubscribe as usual kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa under control.